Fashion Clock Online.
Well, my dears, naomba nikae vizuri kwa sababu Fashion Clock Online ya leo ina mambo.
Fashion Clock Online.
Mambo mbili kwenye Fashion Clock Online ni Mr. and Mrs. William Nicholas, namaanisha Billnas pamoja na Nandy. Weekend hii wamefunga pingu za maisha, so kwa hilo sisi team Fashion Clock tunawatakia hongera sana na heri kwenye maisha yenu ya ndoa. Lakini linalofuata ni kuhusiana na vile ambavyo mlizingatia dress code kwenye harusi yenu nzima. Tuanze na bibi harusi kwa sababu wanasema ladies first. Nandy, gauni yako ya kwanza it was really nice. Mpaka pale tulipokuja tukaona urefu wa gauni. Kwani ulivaa gauni ndefu kupita urefu wako? We all know you, Nandy. Tunajua tu kimo chako. Na najua ulienda kufanya fitting ya gauni kwa sababu tuliona ulikuwa na safari za hapa na pale Uturuki na nini, mbwembwe nyingi za kwenda kununua gauni, lakini kwa nini mwisho wa siku gauni lilikuwa too long for you kiasi kwamba yani ulikuwa ukitembea unahitaji gauni ulinyanyue, mara umelikanyaga, na ilitokea pale kanisani bwana ukakanyagwa, ulimpandisha mtu na kumshusha. Hii. Afu bibi harusi ulikuwa umenuna. Ulikuwa umenuna kiasi kwamba jamani, ya bibi harusi kisirani, hata video mwenyewe ulioiposti umenuna. Harusi ilikuwa ina kazi, ila ndo changamoto tena, unajua mimba inawezekana ulikuwa hujaamka vizuri. So kwa hilo tunaweza tukakuelewa na tukakusamea. Lakini pia ulikuwa umevaa shela ambalo rangi yake haifanani na rangi ya gauni. Well, it could be ambacho ulikuwa unakitaka kwa sababu kuna trend ya watu kununua gauni tofauti alafu kununua shela tofauti. Ila the colors kulikuwa kuna utofauti mkubwa sana. Gauni ilikuwa ni kama off white fulani, alafu shela likawa jeupe pe. Nandy, kwa nini tufanyie mambo kama hayo? Lakini sasa ukaja ukumbini bwana, ukatubadilishia gauni. Kwanza mimi unajua nilivyoona picha ya lile gauni nilihisi ni gauni utakalolivaa kwenye photoshoot. Kwa sababu wakati bibi harusi anajiandaa, anafanyiwa makeup, akimalizaga kuna nguo fulani unaweza ukavaa ukafanya photoshoot hapa na pale, alafu ukavaa gauni lako la harusi. Kwa nini ulivaa ile gauni ukumbini? Kwa sababu ilikuwa too revealing, ilikuwa inakuacha wazi sana. Kwenye eneo la tumbo tunaelewa ilikuwa ni lesi sawa, ulikuwa umeshaamua kuwa proud na pregnancy yako, umeacha mimba tuone kwamba Nandy ni mjamzito, lakini lilikuwa too revealing. Alafu chini kulikuwa kuna mpasuo ambao ni mrefu kiasi kwamba ulikuwa ukikaa inakubidi uvute kile kipande cha gauni kilichobaki kuburuza ufunike paja. Yaani wewe mwenyewe ulikuwa very uncomfortable. Alafu nikasikia ile gauni limechaguliwa na mama mkwe. Mama mkwe una mambo. Lakini sasa bwana harusi, hongera, ulipendeza. Ulivaa suti tatu. Na waliokushonia hizi suti wamefanya kazi, ila kale kabow tie ka ile suti ya kwanza ya kanisani pale, the bow tie was too big kwa ile suti. Lakini ulivyokuja pale ukumbini, kuna muda ulipiga picha na bibi harusi wakati amevaa gauni la pili. Zile socks, kwa nini uliamua kuvaa ile brand? Ile ni sports brand, ile ni brand ambayo unatakiwa uvae na raba. Kwa wanaovaa raba wananielewa. You can't wear ile socks alafu ukavaa na outfit official. Kwa hiyo Billnas pale kidogo ulituvunjia heshima. Lakini pia kuna mtu anaitwa Shilole naye alialikwa kwenye hii harusi. Alijitahidi. Ila Shilole, ile gauni yako tu kwenye ile lesi ya pale shingoni, naona fundi alishindwa kufanya fitting vizuri kwa sababu lesi ilikuwa ina meza cheni. Hatukuiona cheni yako, muda wote iko ndani ya gauni. Kwa hiyo next time tafadhali fanya fitting ili hiyo shingo ilingane vizuri, ukivaa cheni, cheni ionekane. Unless otherwise usingevaa cheni tusingeweza kuona haya majanga ambayo tuliyaona. Kuna mtu anaitwa Liliomi, ile suti sijui kwa nini ulivaa na ile kofia ya mkeka. Kofia ya mkeka kwenye ile suti. Yaani tunatamani tukukate kichwa nge ubaki kiwiliwili huku chini. Alafu pia ile tie it was too much color, ukaja ukaongeza kale ka brooch it was off, ukaja ukaweka kile kitambaa kilichowekwa kwenye pocket hapa ya koti. Yaani ulikuwa ukiangaliwa kuanzia hapa juu ukishuka chini ukitoa tu tie, you were very perfect. Ukija ukiweka ile miwani na kile kikofia cha mkeka, kofia cha bichi, mambo yanazidi kuharibika. Alafu Alikiba, ukiitwa siku nyingine kwenye harusi za watu, tafadhali pitia hata kakoti kasuti uvae. Tunaelewa sawa, mama watoto hayuko nyumbani, lakini ndo uende hivyo. Hata yule ambao uliingia naye kidogo alikuwa amevaa kablazer kidogo kakamweka smart, umevaa kama vile unaenda kufanya shopping ya nyama buchani. Wema na Aunty Ezekiel, hongereni, mlipendeza, mlivaa sare, accessories zikamechi and everything, it was all Perfect. Yani vitu vilikuwa vimependeza tena na tena. So all in all, hongereni kwa maharusi wapya. Ingawaje nasikia Nandy ndugu tu alikuwa 350. Ukumbi jamani ulikuwa mdogo, watu walikuwa wana seti makeup zilishuka, walisweat.
Fashion Clock Online.